Mimi kama Ndindi Nyoro ndio nimefanya. Hata mimi nasema, hata mimi kama Ndindi Nyoro natosha nikuwe party leader. Mnanikubalisha? People's Party. Reke njigue People's Party. Reke tucokera rĩngĩ People's Party. Harambee. Na tukifanya hilo jambo, mimi nataka nitangaze hapa, adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a, tunaongeza speed ya kwenda Sugoi, tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Jambo la pili, mimi nasema hivi kama Ndindi Nyoro, adui ingine ya Kenya ni ile mashida wa Kenya wanapitia. Na ndio nasema kitu moja lazima tufanye kama opposition. Ya kwanza ni kwamba lazima tubadilishe elimu ya watoto wa Kenya. Vile tumefanya Kiharu hapa ya kwamba masomo hapa ni shilingi 500 per term. We want the children of Kenya who are in the senior secondary schools, we want as opposition from next year na wakule shule na waende nyumbani bila kulipa chochote, kwa sababu inawezekana. Na mimi nasema hiyo pesa, nimefanya hiyo hesabu kwenye hiyo pesa itatoka katika CDF kama hii ya Kiharu. CDF yote ya nchi mzima tutoe shilingi bilioni 10. County government, na nimefanya hiyo achieve free basic education na watoto wa kule shule. Jambo la pili, mimi ni kama mbunge wa Kiharu, I deal with these matters every day of families that are being ravaged by high cost of health. Na mimi nasema ile fedha tuna contribute katika NSSF ikatwe na nusu, hiyo nusu iende katika mpango ya healthcare. Jambo la tatu, lazima tukue na mpango kwa vijana wa Kenya. Haiwezi Ndindi Nyoro akiwa hapo, mimi nishaweka vile tutafanya hiyo mambo ikuwe sawa, tukipitia manufacturing, tukipitia tourism, tukipitia agriculture, na ndio uchumi wa Kenya uinuke na uende kwa kasi kama vile tulipelekwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Jambo lingine, kwa sababu sitaki kuongea yote leo, mimi nasema hivi na munisikize. Hii nchi ya Kenya iko na deni kubwa sana. Na saa ingine naongeaga mambo ya madeni, mtu anashangaa, wewe hii mambo unaongea ya madeni ni gani? Ni kwa sababu najua nchi ya Kenya tukifika pahali tushindwe kulipa madeni na tunakaribia hapo, ita affect Mkenya yoyote, it will affect all of us. Na mimi ndio nasema katika hiyo mambo ya madeni lazima tuangalie vile tunaweza fanya kitu inaitwa restructuring, ndio tuweze kupunguza gharama ya kuservice madeni zetu. Jambo lingine of course ni kukuza uchumi, na ile lingine ni mambo ambayo ni ya madini na mafuta ile iko katika Kenya. Na ndio tunasema sisi kama Wakenya wote, Hatutaruhusu mtu mmoja binafsi anyakue mafuta ya Turkana, anyakue minerals zetu zile ziko Mlima Hills na zinginezo, kwa sababu zitasaidia sisi maneno ya kukuza uchumi na maneno ya kulipa madeni yetu. Rĩu andũ aitũ rĩ, Kiharu, Murang'a, Kenya, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ndĩmũrie kĩũria, ndĩmũrie kĩũria, ndĩmũrie kĩũria, nĩmũkũnjokeria? Ngai nĩ atũteithĩtie tũkaruta wĩra gũkũ Kĩharũ. Hena mahĩtia tũkĩnyitana na arũme arĩa angĩ twethe mũtongoria wa bũrũri kuma harĩ ithuĩ ithuothe? Hena thĩna? Mangĩkĩrora mwanake wa Kĩharũ mone no atware maũndũ mbere rĩ, hena thĩna? Hena mboco nake? Ya atĩrĩrĩ, ta rekei ndĩmũrie kĩũria na Gĩthweri ndivyo wasikie vizuri, sio? Mmenipea ruhusa tushikane na viongozi wote wa opposition, JB Muturi, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna. Mumenipea ruhusa ya kwamba hata mkutano kama hii yangu wanakuja wanaongea na wao, mtawaeleza nikienda mkutano yao hakuna shida. Tusonge mbele hivyo pamoja. Kiharu, Murang'a, Kenya. Wafikiri wauliza hii swali kwa Kiswahili. Hawa wanaume wote na pia our mothers wale pia wanawania maneno ya kuongoza kusukuma Kenya mbele. Tuko pamoja? Wakiangalia hivi waone hii kijana ya Kiharu ameng'ang'ana na hata shule kwake ni kama free. Kutakuwa na shida hapo? Kutakuwa na shida? Harambee! Harambee! Wakisema ni mwingine, si tutaungana sisi wote mkono tukomboe Kenya tukiwa pamoja? Sisi wote, kila mtu ako na fikira zake. Tuende katika mezani, tuangalie namna gani tutapeleka Kenya mbele. Lakini mimi nauliza sisi wote kama opposition, tukifika August of next year, tukue na flag bearer moja, tusikuwe na hapa na pale, tukue opposition, rais atakuwa mmoja na deputy wake atakuwa mmoja. Ndio safari ya Sugoi ikuwe round one. Mnakubali hivyo? Na ndio safari ya kwenda ya kumpeleka Sugoi ikuwe round. Tunashikana vizuri? Wacha nirudie. Tunataka sisi kama opposition wote tuungane, tusikuwe kuna function hii na ile ingine, wote tukae kwa meza na tutoe kiongozi mmoja mwenye atawania urais na tutoe mwingine mmoja mwenye atakuwa naibu wake wa rais. Tukienda August ya next year, tukue opposition iko na only one candidate, ndio tumalize hii safari ya kupeleka hawa watu wamepora Kenya Sugoi mara moja. Tunakubaliana? Kwa hivyo sisi wote tusijipende sana, sisi wote tujue wote ni viongozi, lakini mwishowe ndio pia margin ikuwe kubwa, tutoe moja peke yake ndio tumalize safari mara moja, na pia na margin ya juu. Twĩ hamwe andũ aitũ, twĩ hamwe. Nĩ mwahe rũtha thiĩ kũndũ guothe twendirie hurumbarũ ngĩmĩmemoraga? Nĩ mwahe rũtha? Tondũ niĩ ndĩrenda handũ hothe twathire na andũ acio tũkĩendia hurumbarũ no nginya nginye kuo tũkaruta hurumbarũ ĩyo magũrũ tũkamĩigĩrĩra mahiga na ngũthiĩ nginya kũu kwao. Nĩ mũranjigua? Mimi naenda mpaka, na nilisema kwa TV, tulifanyia huyu mtu campaign, akakalia kiti, akafurahia. Agenda yake number one kwa manifesto ikakuwa ni kung'oa Rigathi Gachagua kwa kiti. Agenda ya pili Ikakuwa ni kung'oa Ndindi Nyoro kwa kiti. Ajenda ya tatu ikakuwa ni kudhulumu Mheshimiwa Mohamed Ali wa kule Pwani. Ajenda yake ya nne ikakuwa ni kung'oa Mithika Linturi kwa kiti. Ajenda yake ya sita ikakuwa ni kung'oa Aisha Jumwa kwa kiti. Sasa tunamwambia hivi, sisi wenyewe tulizunguka Kenya tukikufanyia campaign, utatuona kwa rangi yetu sasa. Na hiyo Uhuru pahali popote tulienda, we will make sure tumeitoa rangi, tumeitoa miguu, na ndio maneno ya Kenya ikae sawa sawa. Mimi nitaenda Marsabit, tusikizane. Mnataka niende Marsabit? Niende Tana River? Niende Isiolo? Niende Uasin Gishu? Niende Taita Taveta? Niende Trans Nzoia? Tuking'oa Uhuru miguu yote tuing'oe, na tukisema Kenya ni moja na opposition ni moja. Mimi nashukuru sana. Ate kinya Wajir, hata Wajir nitaenda, hata Mandera nitaenda. Koguo ngĩrĩkia rĩ, ngĩrĩkia. GM, nakuona GM. Ngĩrĩkia, tutulie kidogo, tutulie kidogo. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, Mojo, ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, tusikizane, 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 tusikizane. Tondũ nĩndĩrenda anja yanyu mũrĩ itonga ciakwa wega rĩ,